Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Tutaendelea kuhakikisha tunamaliza au kuondoa kabisa vikwazo vyote visivyo vya kikodi, yani non-tariff barriers, kuhakikisha usalama wa mitaji pamoja na uhakika wa kutengeneza faida kwa wawekezaji wanaowekeza Tanzania. Waswahili wanasema mteja ni mfalme, lakini ndani ya ofisi hiyo tutaweka afisa kutoka kituo cha uwekezaji ambao kwa wale wawekezaji watakaopenda kuja Tanzania wapate taarifa wakiwa pale. Ni matumaini yetu kwamba kupitia kongamano hili litachochea zaidi uwekezaji na biashara kati ya nchi zetu. Mmoja wenu alisema hapa kwamba makongamano kama haya yaendelee, na ni kweli yaendelee, kwa sababu kule nyuma mlikuwa mnavutana, watu wa serikali huku serikali kule, wafanya biashara na wafanya biashara, badala ya kukaa na kuangalia vikwazo ni vipi na vipi tutaondosha, mlikuwa mna stick to vikwazo na kuvutana, kuwekeana kauzibe, asije na nyie msiende. Hiyo haisaidii. La maana ni kuondoa vikwazo na wote tukasonga mbele. Wafanya biashara wa Tanzania ni mashahidi. Tulikuwa tunavutana hapa na Kenya, kila kinachokwenda hakipiti, hiki hakipiti na huku hakipiti, kule wakizuia na mkuu wa mkoa wetu naye asema kuanzia leo hakipiti. Lakini tulikaa tukaelezana ukweli, tulikuwa tunachomeana kuku mipakani, dhambi tupu, viumbe wa Mungu, mnamwaga petroli mnachoma, haikuwa na maana. Lakini tumeondosha vikwazo, sasa biashara imekuwa mno. Ukiangalia figa za biashara Kenya na Tanzania imekuwa mno. Tunataka biashara ikakue kwa upande wa Uganda pia, ikakue kwa upande ule pia. Mheshimiwa Rais amesema hapa, aliomba sisi tununue sukari kwake, lakini walisikia statement za waziri wetu kwamba hatutanunua, hatutakubali. Sasa that was nonsense. Mheshimiwa Rais, tutanunua sukari kutoka Uganda. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niwashukuru na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuja kukubali kuwa nasi katika kongamano hili. Tunamshukuru kwa mambo mengi aliyotueleza. Kuna watoto wadogo wadogo wengi hapa ambao hawakupitia yale ambayo ameyaeleza, leo wameyajua. Naomba wote tukafanye kazi kwa pamoja, tuendeleze nchi zetu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.